Je, wewe ni mama mjamzito ama unatarajia kuwa mama mjamzito hivi karibuni? Na kama ni hivyo, unajua kuna madhara ya kumeza dawa kiholela ukiwa mama mjamzito? Kama haujui, niko hapa kwa ajili ya kukujuza ni madhara yapi yanapatikana baada ya kutumia dawa kiholela ukiwa mama mjamzito. Ujauzito ni safari ya kipekee mwanamke inayobeba matumaini makubwa ya kuleta maisha mapya duniani. Katika kipindi hiki, afya ya mama na mtoto anayekuwa tumboni huunganishwa kwa karibu kiasi kwamba kila jambo analofanya mama linaweza kuwa na athari kwa mtoto wake. Miongoni mwa mambo yanayohitaji umakini mkubwa ni matumizi ya dawa. Ingawa dawa husaidia kutibu na kudhibiti magonjwa mbalimbali, matumizi holela ya dawa wakati wa ujauzito yanaweza kuhatarisha maisha ya mama na mtoto. Kwa mujibu wa tovuti ya Kituo cha Kudhibiti na Kuzuia Magonjwa CDC, wanawake 9 kati ya 10 hutumia aina fulani ya dawa wakati wa ujauzito, huku wanawake 7 kati ya 10 wakitumia angalau dawa moja ya hospitali iliyoandikwa na daktari. Daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na uzazi Dr. Beni Kimaro kutoka Dar es Salaam anasema mama mjamzito anaweza kupatwa na magonjwa kutokana na kinga zake kushuka, hivyo kulazimika kutumia dawa. Hali hii humfanya mama kuwa katika hatari ya kupata baadhi ya magonjwa kama ilivyo kwa watu wengine.
Bado mama mjamzito pamoja ni mama mjamzito ni mwanadamu wa kawaida, kwa muda wote ule anaweza akaumwa na ugonjwa mwingine. Sababu kuwa mjamzito haina sababu kwamba mama hawezi kuumwa. Tena ukizingatia kwamba mama mjamzito kitaalam huwa kinga zake za mwili huwa zinashuka. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba ni rahisi naye kupatwa na magonjwa. Sasa swala la matumizi ya dawa wakati wa ujauzito linakujaje? Linakuja kwa maana ya kwamba kama tunavyojua mama anapokuwa mjamzito kuna ile miezi mitatu ya kwanza, ya katikati na ya mwisho. Na katika miezi migumu hata kwa mama hata kwa nini, ni kwamba ile miezi mitatu ya kwanza ni migumu kwa sababu kile kiumbe kinatakiwa kipate muda wa kwenda pamoja na mwili wa mama, na kile kiumbe huwa kinahesabiwa kama ni kitu ambacho sio cha kawaida kwenye mwili wa mama. Ndio maana kitaalamu kinga huwa zinashuka ili mwili wa mama usije ukaona kile kiumbe kama ni kitu hatarishi kwake.
Hata hivyo, kushuka huko kwa kinga mwili hakupaswi kuwa sababu ya matumizi holela ya dawa, hususan katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo wa ujauzito, kwa sababu ndani ya kipindi hicho ndipo viungo vya mwili wa mtoto vinaanza kutengenezwa. Katika kipindi hiki, matumizi holela ya dawa yanaweza kusababisha madhara makubwa kwa mtoto aliyeko tumboni, ikiwemo kuathiri ukuaji wa ubongo, mikono, miguu, masikio au viungo vingine muhimu.
Matumizi mabaya ya dawa ni hapo ambapo sasa mtoto wetu aliyeko tumboni anaweza kapata ulemavu wa viungo. Itategemea ni kiungo gani. Kama ile dawa inaweza ikaenda ikaathiri ubongo, inaweza ikaenda ikaathiri viungo kama miguu, inaweza ikaathiri, kwa mfano unaweza ukasikia hata Ulaya wapi mtoto amezaliwa hana miguu, hana mikono, hana masikio. Na ikiwa madhara yake ni makubwa sana hiyo dawa, basi hata huyo mtoto atatoka. Ina maana itakuwa ni abortion. Lakini usipopata abortion na ile athari ikawa imeingia kwa kiumbe kile ya ile dawa, basi atapata ulemavu wa viungo.
Hivi dawa zinaweza kuathiri vipi sasa ujauzito? Athari za dawa kwa mama na mtoto hutegemea mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na umri wa ujauzito wakati wa dawa inapotumika, aina, nguvu na dozi ya dawa, uwezo wa dawa kuvuka kondo la nyuma, yani placenta, hali ya afya ya mama na mwitikio wa mwili wa mama kwa dawa husika. Kulingana na tovuti ya Mayo Clinic, miongoni mwa athari za matumizi hayo ya dawa ni pamoja na baadhi ya dawa kukosa matokeo kwa mama wala mtoto wakati wa ujauzito, kusababisha ulemavu wa kuzaliwa, matatizo ya ukuaji au hata kifo cha mtoto akiwa tumboni. Vile vile baadhi ya dawa huathiri afya ya mama kwa namna inayopunguza mtiririko wa damu kwenda kwa mtoto, jambo linaloweza kudhoofisha ukuaji wake, kuathiri kazi ya kondo la nyuma kusambaza oksijeni na virutubisho kwa mtoto, hali inayoweza kusababisha mtoto kuzaliwa akiwa na uzito mdogo au ukuaji hafifu. Pia baadhi ya dawa huongeza mikazo ya misuli ya uterus na hivyo huongeza hatari ya kujifungua kabla ya wakati au kuathiri afya ya mtoto. Dr. Kimaro anasisitiza kuwa ni muhimu kwa mama mjamzito kushauriana na daktari, mfamasia au mtoa huduma wa afya kabla ya kuanza, kuacha au kubadilisha matumizi ya dawa yoyote wakati wa ujauzito.
Ukiwa mjamzito, usikubali kutumia dawa ovyo ovyo, kwa maana ya kwamba utamdhuru mtoto wetu au hata unaweza ukadhurika wewe mwenyewe. Wakati wa kutumia dawa, jitahidi upate ushauri kutoka kwa madaktari na wahudumu wengine wa afya ili uwe salama na mtoto wetu wa taifa la kesho Awe salama.
Kuepuka matumizi holela ya dawa ni njia muhimu ya kupunguza hatari ya ulemavu wa kuzaliwa, matatizo ya ukuaji wa mtoto, kupoteza ujauzito na madhara mengine yanayoweza kudumu maisha yote.